Mtazamaji wa JKT Media, mamia ya watu wamejitokeza kuaga na kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa marehemu Meja Jenerali mstaafu Charles Mang'era Mbuge katika hospitali kuu ya jeshi Lugalo jijini Dar es Salaam. Umati huo umeongozwa na Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa JKT Mheshimiwa Stergomena Tax.
Meja Jenerali Mbuge alikuwa ni mchapakazi na alikuwa anajivunia kuwa mtendaji mzuri wa kazi. Wakati wote alikuwa ni mwenye furaha na anapenda akipewa jukumu alikamilishe vizuri.
Na wewe katika chini yako alifanya operation mbalimbali.
Nilifarijika nyingi sana, nilijisikia vizuri sana. Nadhani hata Mheshimiwa Magufuli marehemu sasa alikuwa mkimsikia anavyomuelezea Mbuge alivyokuwa mchapakazi. Hata sisi wenyewe tulikuwa tunajivunia kuwa naye kwamba alikuwa ni mchapakazi mzuri,
Na unawaambia nini viongozi vijana walioko jeshini na nje ya jeshi kuhusu uchapakazi?
na ndio hiyo tunavyotakiwa kujituma ili tutimize wajibu wetu. Tunasema tukitimiza wajibu wetu tunalitendea haki taifa letu.
Ni afisa, ni jenerali ambaye amefanya kazi nzuri sana, shughuli nyingi kwa ufanisi mkubwa, na alikuwa mtu wa kujituma sana, na alikuwa anapenda watu. Ni kiongozi aliyependwa na anapenda, nadhani ndio sababu akafanikiwa kwa yote mnayaona. Kwa hiyo mchango wake unaonekana, hayo yaliyosemwa, kusimamia ujenzi mbalimbali Mererani, magereza, Ikulu na kila mahala, na hata ndani ya JKT kwenyewe kule alikokuwa akifanyia kazi alikuwa anaacha alama. Kwa hiyo ni mtu ambaye anasema alikuwa ni hodari, lakini mimi huwa nawaambia alifuata nyayo za baba yake. Baba yake alikuwa jeshini na yeye alikuwa kama alivyokuwa anajituma. Kwa hiyo marehemu Mbuge watamkumbuka kwa uchapakazi wake.
Tunamkumbuka Meja Jenerali Mbuge kama mpiganaji hodari, mlinzi wa nchi yetu na mjenzi wa nchi yetu, na wasifa wake umeusikia. Amejenga kila mahali, amejenga Mererani, amejenga nyumba za jeshi la usalama, amejenga Ikulu. Kitu gani ambacho kimebaki? Kilichobakia ni kukumbuka tu na kumwomba Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi.
Jambo moja tu ni ule uthubutu. Alikuwa na uthubutu, na hilo tu ndo naloweza kulisema kwamba alikuwa na uthubutu na kujiamini kwamba anaweza kufanya kazi akipewa jukumu. Asante.
Aidha, katika kuaga mwili wa marehemu Meja Jenerali Charles Mbuge, viongozi mbalimbali wa serikali na taasisi zisizo za kiserikali walihudhuria kuaga mwili huo. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Jacob Mkunda, maafisa jenerali wastaafu, maafisa wakuu, maafisa wadogo, askari, familia na waombolezaji wengine. Mwili wa marehemu Meja Jenerali mstaafu Charles Mang'era Mbuge umesafirishwa kuelekea mkoani Mara, wilaya ya Butiama, kwa mazishi yatakayofanyika kesho tarehe 17 Oktoba 2024.
Endelea kufuatilia SUMAJKT TV kwa habari na matukio mbalimbali. Asante.